Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kuwachukulia hatua kali za kisheria watendaji wote watakaobainika kuwa miongoni mwa chanzo cha migogoro ya ardhi hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi wakati akifanya mahojiano katika zoezi la usikilizwaji wa kero na malalamiko ya ardhi kwa wananchi lililofanyika kwa wiki nzima kwenye ofisi ya wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Dr. Kijazi amesema serikali haitakuwa tayari kuifumbia macho migogoro yote inayohusu masuala ya ardhi, kwani inakuwa na athari kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, hivyo lengo lao ni kuhakikisha wanabainisha na kufanya kazi kwa wakati. Amesema kuna mambo makubwa yanayoathiri uwepo wa migogoro ya ardhi ya mara kwa mara, ikiwemo wananchi kutokuwa na uelewa wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza masuala ya ardhi na hivyo kudhulumiwa haki zao. Awali akizungumza, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam Idrisa Kayera amesema mpaka sasa tangu kuanza kwa zoezi hilo la kusikiliza kero za ardhi kwa wananchi wameshasikiliza zaidi ya kero 150. Hivyo amewataka kuendelea kujitokeza zaidi ili kuelezea changamoto zao. Amesema zoezi hilo la kusikiliza kero linafanyika kwa siku nzima. Lengo ni kuhakikisha kuwa malalamiko yaliyokuwa yanaibuka mkoa wa Dar es Salaam yanapatiwa ufumbuzi. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliojitokeza katika ofisi hizo wamesema kuna muda mrefu wamekuwa wakifuatilia viwanja vyao bila ya ufumbuzi, hivyo wameiomba serikali kuwasaidia kuwatatulia changamoto zao bila ya kuwabagua. Hata hivyo, viongozi wametakiwa kuzielewa sheria za masuala ya ardhi ili kuzitafsiri kwa njia sahihi ili kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake bila usumbufu ambao sio lazima. Mimi ni Tadei Tesha, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.